Kucha.
Koma safa.
Dr. Mohamed.
Koma Koma Niambie.
Dr. Mohamed. Dr. Mohamed. Kwenda wewe bleach hizo kama za nani?
Niambie. Niambie.
Za ngoma.
Niambie.
Pacome bei kubwa la dangu milioni 6.
Pira biriani leo umelishuhudia.
Subhanallah.
Pira mgunda leo umeliona. Umetoka nyumbani kwenu umekuja kutazama.
Na
Umeonaje mechi leo ndugu yangu? Pira mgunda limeingia mjini, haki ya Mungu utopolo mtakoma. Niambie ndugu yangu.
Nimeona Sindimba, hii sio mashairi, ni Sindimba aliyopiga Dr. Mohamed. Bwana, Simba leo wamecheza, wamejitahidi kwa kiasi ambacho cha kufutia machozi.
Alhamdulillah.
Ni klabu ambayo imewaumiza wengi matokeo yao, matokeo ambayo hata goli moja Simba ilikuwa anaumiza, lakini leo kidogo wamejipatua, wamemfunga Azam ambaye mimi natumaini wote wao ndo wanagombana sasa hivi kwa sababu ubingwa si tayari.
Alhamdulillah.
Wao ndo walikuwa wanagombana. Kwa hiyo nadhani ashaji kwa mwakani kwa ubingwa hivyo.
Hakika. Ulikuwa anizodoa pale kila Edwin Charles bado akikosa goli. Dokta vipi? Uendi unakula shirikisho Simba. Simba hii au Simba mcheka? Hii ndio Simba.
Hatimaye Simba ameota jino. Ameng'ata kidogo, yani kidogo, ila ukitaka kuwadhoofisha, ukitaka kujua, subiri, ukitaka kujua, chukua zile saba zetu zile.
Jamaa.
Toa na tatu.
Azungumzia nini zilipendwa?
Chukua saba toa tatu ndio
Watu ongea mpira. Mpira leo ulikuwa ni mfumo wa 4-2-3-1. Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene aliweza kuamini vijana tena kwa mara nyingine.
anakimbia.
Edwin Charles Barua akianza kwenye pesi ya kulia, Ladack Chasambi King Maradona Pele akicheza kwenye eneo la kushoto, mwenye hizo kazi, lakini Israel Patrick Mwenda akiaminiwa kwenye eneo la namba 2, lakini katikati pale kwenye complex block kabisa, sehemu ambayo imemsumbua Faisali pamoja na James Akamiko kuta kufurukuta kabisa kwenye katikati, wamewekwa Fabrice Fabulous Luamba Ngoma akipea na Kingo Punda.
Mshindi na nimetimiza ahadi yangu. Bas.
Subhanallah.
Niwaambie nililokuja Feitoto asishinde bas.
Subhanallah. Ndugu yangu, uongo umejifunza lini?
Nani?
Uongo umejifunza lini?
Uongo gani? Mimi nimekuja kuhakikisha Feitoto asishinde na hajashinda kweli, nimefurahi.
Wewe si ndio mshangilia amepana penalti.
Na ndio maana penalti inapigwa nikakufuata Dr. Mohamed, tukapiga hivi, unakumbuka?
Nakumbuka ulikuwa unasema mimi nimekuja kumshangilia Faisal afunge ili mnyewe msicheze kimataifa.
Ayubu anacheza ile penalti.
Tuwe shirikisho.
Akibisha sana mpe shairi afu akulipe.
Mimi mashabiki hatari. Leta shairi yako. Leta shairi.
Unakuwa unafanya madhambi makubwa Simba ukiwaimbia shairi. Hawana hadhi ya kuwaimbia shairi Simba. Unaipa ipi unaipa?
Subhanallah. Subhana.
Hivi wewe niambie uanze Mgunda.
Amelipa.
Yaani unaangalia tu Mgunda wewe kina chake unakipata vipi? Mgunda, kibumunda, kishushunda, yani haiji vina na mizani. Kwa hiyo unaona.
Ingekuwa Simba haina laza, asije safiri kilomita 500 mara anakaa nje ya mji. Anakaa nje ya nchi, nje ya mji hapa. Anakaa maporini kilomita 500 kuifuata Simba Temeke hapa Lupaso. Lakini pia isitoshe amekaa VIP huyu, kalipa shilingi 20,000. Kama Simba ni mbovu, haina mpira wa kuvutia, hizo pesa na gharama na muda wake kautumia mpaka saa hizi mpira umeisha, yupo uwanjani.
Nauliza kwani leo alikuwa anacheza Simba peke yake? Si Azam na game alikuwa nyumbani nani? Azam. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwacheki wa uzalambalamba na leo alikuwa anacheza uzalambalamba na Simba. Kwa maana Simba wanamlisha lambalamba na anailamba. Kwa hiyo wametoka kupapatuana papatuana. Wewe mimi na maswali Dr. Mohamed, ukinijibu nitaikubali Simba hii hapa hii.
Uliza.
Yaani ndio Simba ni bora kuliko chochote.
Uliza maswali yako.
Ubingwa mpaka sasa hivi wewe unampa nani?
Mbingwa, nampa Simba Sports Club. Bakia michezo mitano na nyemba za michezo mitano. Kitu chochote kinaweza katokea kwa sababu mpaka dakika hii unatuzidi alama michezo mitatu.
Chochote kipi sasa niambie?
Ubingwa bado. Kwani umeshapewa kombe?
Kivipi wewe? Mimi napewa tayari.
Umepewa nani bado?
Tayari. Unataka ni Dr. Mohamed nimekuwa chambali kunifikia kule bado hata kwa ngazi.
Alama 9, alama 9 michezo mingapi?
Kwa nini Ahmed Ally anahojiwa anasema sisi tunagombania kwenye nafasi ya pili?
Ni Ahmed Ally, sio Dr. Mohamed Hamisi.
Kwa hiyo unampinga msemaji wako.
Ndio ubingwa Simba tunao.
Kwa sababu na Mtibwa leo amefufuka huko.
Ubingwa. Asadakta. Ubingwa bado upo. Huyu.
Kwa hiyo unategemea Mtibwa aje kutufunga sisi?
Ndio kwa hawezi.
Kwa
Mbona JKT mkatoa draw?
JKT tunacheza kwenye mashamba ya nini? Ya mpunga.
Mbona Azam kawafunga wa hakupiga mbili sikio machoka kwa mekundu kama pitoni hapa.
Nani? Azam katufunga na sisi tulimfunga. Nani?
Wewe hapa.
Mbili nani sasa hivi kileleni?
Sasa kilele ubingwa si bado?
Bingwa bado wapi? Mimi nishabeba kombe.
Kaka Mgunda huyo. Huyo Mgunda hatari, kocha la mpira.
Ndugu yangu umesikia?
Huyo Mgunda hatari, kocha la mpira. Leo nyie wote mmeona nyoyo zimesuzika. Huyu Mgunda pepe na sanamu lake lijengwe. Huyu Mgunda hatari, atakuja kutua kisukari. Huyu Mgunda hatari.
Anasema Mgunda, subiri kwanza daktari nisikilize, daktari nisikilize. Anasema Mgunda ana hatari sana, anamsifia, kumbe hatari ipo kwa suruali akivaa. Asante.
Huyu kiufupi ameloa. Na leo alikuwa amekuja akitegemea mimi nitafungwa, sababu mimi kuna mechi yao ya Azam na Simba nilikuwepo nikawazodoa sana. Bahati nzuri Mungu akasaidia akala goli mbili. Kwa hiyo naye alikuja kulipa kisasi. Bahati nzuri tumekuwa leo bora. Good approach ya Mwalimu Mgunda, good selection ya kikosi cha Mwalimu Mgunda, kuamini vijana, kuinject material vizuri na vijana wamekubali kutumika na yale material ameyatoa leo. Tumeona wao yes, maelekezo ya Mgunda kuanzia kwenye uwanja pale Mo Simba Arena, kwenye dressing room yamelipa, na leo umeona wametupa burudani nzuri sana.
Watu walikuja na matokeo.
Yaani watu wakuja sasa Simba anafungwa. Nikasema subhanallah, leo tutoke kwa Simba leo kimataifa kafu. Kwanza niko pale uwanjani, Dr. Patrick Motsepe rais wa kafu akanipigia simu. Dr. Mo, natoka kweli? Nikamwambia mheshimiwa, mimi natoka. Usijali, hii Simba ikiwa nataka la kwake haishindwi.
Sasa mabadiliko yamekuwa ghafla sana.
Na yes.
Mabadiliko yamekuwa ya ghafla sana kwa Simba.
Yes, kocha Juma Ramadhani Mgunda ajengewe sanamu pale Kariakoo katikati pale kwenye mataa na aishi milele. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu sana kocha Juma Ramadhani Mgunda. Ametuheshimisha tangu akabidhiwe timu baada ya kuondoka mwalimu kocha Benchika. Umeona kikosi kimerejea kwenye ubora, saikolojia ya wachezaji imerudi, kujituma kwa wachezaji kumerudi, na ile spirit ya kila mchezaji mmoja mmoja kuwa na hamu ya kucheza ndani ya kikosi cha Simba. Umeona inarejea. Kocha Juma Ramadhani Mgunda, Juma Ramadhani Mgunda, what a coach, what a coach.
Dirisha kubwa mna
Wewe try again mwenyekiti wa bodi, mpe timu Mgunda, twende mbele.
Dr. Mo, unathibitisha kwamba Simba hii ili iwe bora haihitaji maprofile makubwa kama akina Benchika.
Kabisa kabisa, sababu unaweza kuwa profesa chuo kikuu kama Janabi, lakini mwanafunzi wa form 4 kamfundisha na akafeli pepa la form 4 la taifa. Lakini kwa mwalimu ambaye degree yake ya walimu akakufundisha vizuri na ukafaulu mtihani wa form 6 ambao kesho kutwa vijana wetu wafahamu mtihani hapa. Sio vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwa CV kubwa ukashindwa kudeliver au kuinject material kwa wanafunzi ambao wanategemea wale chakula kutoka kwako, chakula cha ubongo pamoja na mwili. Maana yake kuwa na CV kubwa haimaanishi ndio kupata mafanikio. Leo Juma Ramadhani Mgunda ameprove hilo mbele ya Benchika kwamba umeniachia timu hii hii ambayo unaona ilikuwa mchekea ipate matokeo, lakini timu hii hii silaha hizi hizi za hizi Patrick Mwenda, Duchu Kameta, wote goli. Goli amelifunga ile goli unaweza kwenda kuombea mahali kwa mkwe na ukapata mke bure kwa ile goli. Bonge moja goli.
Kwa hiyo unasema kwamba harakati ambazo wanafanya sasa hizi viongozi wa Simba za kuleta makocha wapya waachane nazo.
Waziache, kocha ni Mgunda. Unajua unaweza kuwa na dhahabu ndani kwako lakini hujui kama ni dhahabu. Unajua? Yaani una dhahabu nyumbani kwako lakini hujui kama ni dhahabu. Kocha Juma Ramadhani Mgunda anatosha kuwa mwalimu wa Simba, aongezee tu wasaidizi pale kwa benchi la ufundi wengine, mwalimu wa fitness na wengineo pale, technical director pamoja na aboreshe kikosi chake eneo la ushambuliaji, kiungo, beki, fullback wa katikati, wa kushoto na kulia, pamoja na maeneo mengine ya usajili. Asajiliwe kikosi kizuri, ndicho ambacho kitakuwa ni silaha bora kumfanya mwalimu huyu aendelee kupata matokeo na kumaintain hii status ambayo ameianza.